Hii ni Stori Moja. Ulimwenguni kote ni kawaida kwa watoto wadogo hasa chini ya umri wa miaka 10 kukutana katika maeneo ya wazi jirani na nyumbani wanakoishi ili kucheza michezo mbalimbali. Nchini Tanzania tumeshuhudia watoto wengi wakikutana katika viwanja hivyo kucheza michezo kama vile mpira wa miguu, kukimbizana na hata rede kwa wasichana. Sasa mwaka wa 1894 katika mitaa ya Passau, Ujerumani, kama ilivyo ada, watoto wadogo walikutana katika eneo moja kucheza michezo yao, lakini kwa bahati mbaya kijana mdogo mwenye umri wa miaka 4 alitumbukia kwenye mto mmoja huko Passau. Kijana mdogo wa rika yake aliyejulikana kwa jina la Johann Kohlberger alifanikiwa kujitosa mtoni na kumwokoa mtoto mwenzie ambaye walikuwa wakiishi wote katika nyumba moja na wazazi wake. Kijana ambaye alimuokoa mtoto mwenzie kufa maji alipata umaarufu mkubwa huko Ujerumani akiwa kama padre katika kanisa la Kirumi. Lakini cha kushangaza, kijana aliyenusurika kufa maji hakupenda kuiongelea stori hii kama alishawahi kunusurika kifo kutumbukia mtoni. Je, unamfahamu kijana aliyenusurika kufa maji alikuwa ni nani? Huyu si mwingine bali ni dikteta wa Kinazi kutoka huko Ujerumani ambaye alijulikana kwa jina la Adolf Hitler, jina maarufu kidogo kwako. Baadaye Padre Johann Kohlberger alimsimulia mtumishi mwenzie Max Schremer kabla ya yeye kufariki mwaka 1957, lakini Max Schremer naye hakukaa na siri hii, kwani kabla ya yeye kufariki mwaka 1980 alishare stori hii ambayo baadaye ilikuja kuandikwa katika kitabu kilichoitwa Out of Passau, Leaving a City Hitler Called Home, ambacho kiliandikwa na mwandishi Anna Elizabeth Rosmas. Stori hii haikuwa stori pekee iliyomuhusisha Adolf Hitler kunusurika kifo, kwani hata kipindi cha vita ya kwanza ya dunia mnamo Septemba 28 mwaka 1918 alinusurika kupigwa risasi baada ya Bwana Henry Tandey kumwonea huruma kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, hivyo kutomshambulia ingawa alikuwa adui. Katika tukio lingine mwaka 1919 alinusurika kifo baada ya kusaidiwa na Michael Keough kwa kuondolewa kwenye jopo la watu waliokuwa wamedhamiria kumdhuru. Na haikuishia hapo tu, kwani mwaka 1923 alizuiliwa na Alan Helene Hanfstaengl alipotaka kujiua, na baadaye mwaka 1930 akanusurika kifo pia baada ya ajali aliyopata alipokuwa na gari aina ya Mercedes Benz. Ebana, mara nne akinusurika vifo tangu utoto hadi anakuwa mtu mzima. Pamoja na bahati zote hizo alizokuwa akizipata, lakini yeye kuna stori ambazo zinasemekana aliwaua Wayahudi zaidi ya milioni 6 bila hata chembe ya huruma. Ama kweli Adolf Hitler alikuwa ni moja kati ya makatili kwelikweli ulimwenguni. Ila sasa mwaka 2016 bwana, kuna kimbwanga kilijitokeza huko Argentina, ambapo mzee aliyejulikana kwa jina la Hermann Guthenberg aliyekuwa na umri wa miaka 128 alijitokeza akidai kuwa yeye ni Adolf Hitler na alifanikiwa kutoroka kwa kutumia pasipoti feki, na kwa miaka zaidi ya 70 amekuwa akijificha huko Argentina. Guthenberg alisema ameamua kujitokeza kwa sababu serikali ya Israel ilitupilia mbali swala la kuwatafuta wahalifu wa Nazi. Lakini cha kushangaza, hata mkewe mzee huyu hakuamini mumewe aliyoyasema kuwa ni ya kweli. Mke wako bwana hafahamu uhalisia wako na umeishi naye hadi na umri wa miaka 128. Je, alichanganyikiwa au alitaka kutushika masikio? E bana, hii ni story moja extended. Usisahau kusubscribe Smile Media TZ na kutufata kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok ni PHICESSar99 na pale Facebook ni Phisesa Das Ezekiel. Chao chao. Hii ni Stori Moja.